Kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza hadi pili. Kuna vitu ambavyo nataka tuweze kuongea na ninashukuru kwa mwalimu wa leo. Sikumpa dhimu yoyote na amekuja right on time wakati lile neno lilikuwa linahitajika, na jinsi Mungu 66 verse 1 to 2 Isaiah. Na wakati Mungu alikuwa ananiongoza kupitia neno hili, nilikuwa singehubiri, nilikuwa nimpe mwenzangu akuhubiri, lakini Mungu akaniongoza nihubiri. Naomba tu ukiwa na mtu ambaye analala msaidie, msaidie tu. Najua vile mwalimu ametuongoza, hauwezi ukaenda mbele za Mungu ikiwa haujui kuomba na haujui neno. Amen. Haleluya. Niko mahali pale, msomaji, kama umefika Isaya 66 mstari wa kwanza hadi pili.
Basi kitabu chake cha Isaya 66 mstari wake ni wa mdogo wa kwanza,
Hadi mbili.
62 66
66 mstari wa kwanza.
inasema hivi: basi hili ndilo asemalo Bwana, mbingu ni kiti changu cha enzi, nayo dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Iko wapi nyumba mtakayonijengea kwa ajili yangu?
Yes.
Mahali pangu pa kupumzikia patakuwa wapi?
Amen.
Je, mkono wangu haukufanya vitu hivi vyote?
Ndio.
Hivyo vipata ama vikapata kuwepo?
Ehe.
Asema Bwana. Mtu huyu ndiye ninayemdhamini, yeye ambaye ni mnyenyekevu na mwenye roho yenye toba, atetemekaye asikiapo neno langu.
Amen.
Lakini yeyote atoaye dhabihu ya fahali ni kama yeye auaye mtu, na yeyote atoaye sadaka ya mwanakondoo ni kama yule avunjaye shingo ya mbwa.
Mm-hmm. Oh. Yeah. Oh.
Yeyote atoaye sadaka ya nafaka ni kama yule aletaye damu ya nguruwe, na yeyote afukizaye uvumba wa kumbukumbu ni kama yule aabudue sanamu.
Mm-hmm. Amen.
Wamejichagulia njia zao wenyewe, nazo nafsi zao zinafurahia machukizo hayo.
Mm-hmm. Asante. Praise the Lord.
Amen.
Nilikuwa nihubiri na nitahubiri, nitaenda nikienda, kwa sababu Mungu akanionyesha vitu vingi, na kama vile mwenzangu amesema ya kwamba mahali hapa utukufu wa Bwana upo, haujaingia mahali pabaya. Amen. Ambia mwenzako haujaingia mahali pabaya, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho wanaoomba na wanaotumiwa katika ulimwengu wa kiroho, utaweza kuona kwamba kuna vitu zinatumika, kuna watu wanachinjwa. Amen. Kuna watu wanawawa, wanasalitiwa. Ikiwa umeweza kuingia katika maombi for the last week kwa siku mbili ama moja, utaona hizo vitu ninakwambia, watu wanaenda kuangamia. Haleluya. Lakini tumemwacha Mungu. Amen. Neno linasema hivi, mbinguni ni kiti chake cha enzi, duniani ni mahali pake pa kuweka miguu. Halo. Na anauliza swali. Amen. Nisaidie hiyo kiti kidogo. Anauliza swali, ni nyumba gani ambayo utamjengea ama ni mahali gani utampa aweze kukaa? Praise the Lord. Baba anapokaa hivi kama vile Brother Steve Shine amekaa, mtoto akiona baba amekaa ufanyaje? Naye baba atamchukua mtoto, atamuomba kila anachohitaji. Ikiwa baba amekanyaga duniani kwa miguu, wewe unayepiga magoti pale unafanya nini?
The Lord.
Amen.
Wewe unayepiga magoti kwa Baba, nini unapokea? Bwana asifiwe. Anasema watu hawa ndio ninaoangalia, watu walio na roho ya kubondeka.
Amen.
Praise the Lord. Roho ya kunyenyekea, roho ya kutii. Wakati unaenda mbele za Mungu, sio mwanadamu. Najua maombi yetu ni makelele. Unataka uende kwa hasira kwa sababu Mungu amekunyima pesa. Hajakunyima pesa. Ukisoma hii Biblia vizuri sana, wakati ulizaliwa nyota yako iling'aa. Wajakuja wale nyota ziling'aa ukizaliwa wajakuja. Wakati ulizaliwa nyota yako ilifanya nini?
Iling'aa.
Lakini shetani alikumulika, akajua wewe ni chombo, wewe ni mtu wa maana ambaye Mungu anataka kukutumia. Alifanyaje? Akaweka obstacle. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni mtu wa maana. Ikiwa Baba yuko nasi, nini kitatustua? Halo? Ikiwa Baba amekaa kwa kiti, anataka kusikia mwanawe jinsi anavyolalamika, ni kipi kitatushinda? Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sisi hatujui kuomba. Mioyo yetu ni migumu kama mawe. Amen.
Amen.
Ukiamua kuua ni vile mwalimu amesema, unavunja, bomoa, chinja, ua, ngusha kwa kaburi. Amen. Lakini kuna kitu amezungumza pale. Vyote vilivyo mnavyojiringia navyo ama mnavyovitafuta, mkono wake ndio ulifanya nini? Sasa sio pesa yako, sio magari yako, sio nyumba yako nzuri, hata sio sura yako nzuri, sio masomo yako. Hallelujah.
Amen.
Lord, I come before you. You know, I'm your servant. Hiyo maombi inaweza fukuza pepo. Alafu umeweka makucha ni refu. Lord, you know. Bwana asifiwe. Moyo uliobondeka, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako hawezi kubali upotee. Hello. Hawezi kubali uweze kuangamia.
Amen.
Kwanza ukisikia neno lake unatetemeka. Unafanya nini?
Unatetemeka.
Leo hii pastor amesimama na huko nje. Napiga simu, nasoma text na hayo mambo mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini haumpendezi Mungu. Amen. Ndiposa adui, unajua hata adui huwa tunaamini sana adui wanaenda kwa waganga na wachawi. Adui anasimama anasema na hautaweza. Na inaisha. Na kwa sababu haujui kuomba amenena. Bwana asifiwe. Lakini Baba amekaa, anahitaji mwanao aende anyenyekee kwa magoti. Leo hii ukisema tuombe, yaani mtu anaomba na anainua miguu, longi yake isichafuke. Amen. Praise the Lord.
Amen.
Longi yake isifanye nini? Ni wachache watapiga magoti. Ni wachache. Anataka, unafikiria hiyo nguo ataivaa wiki. Wewe vile umekuja maombi, hiyo nguo ifanyishe kazi. Mtafute Mungu aliye na uwezo, atakayekupa fedha, atakayefanya uwe na heshima mbele yao, ukubaliki.
Amen.
Halo.
Hello.
Anasema wanaotoa kafara za kuchinjwa, wanaotoa mbuzi na ng'ombe ni kama nini? Kuna kitu ametaja pale. Nyinyi mnaoenda kwa waganga na wachawi mnaamini lazima nitoe dhabihu za kuchinjwa na za kufanya sijui za kufanya nini, mpaka kuna zimetajwa hata zile mnatoa kwa sadaka. Kwa sababu unatoa na moyo wako ni mchafu, unatoa na una chuki, unatoa kwa nia nyingine fulani angamie. Hiyo dhabihu si pasta atashiba, lakini wewe hufanikiwi. Amen. Jiulize moyoni mwako, roho yako ni ya kubondeka, roho yako ni ya kunyenyekea.
Bwana asifiwe. Haleluya. Maana vyote unavyong'ang'ania viko kwa mikono yako. Kwa hivyo Baba, tunapoenda na kwa unyenyekevu atatupa. Usidanganyike. Ni nani hapa ambaye saa hii bosi wake amwambie nataka nikuongeze mshahara toka 10,000 mpaka 50,000, lakini nakupeleka dina, anaweza kataa? Hawajakuja, lakini hawajakuja. 1 Corinthians chapter 9 verse 25. Nataka uweze kuona ya kwamba katika njia ya msalaba kuna sacrifice. You have to sacrifice yourself. Bwana asifiwe. Kuna vitu utatengana navyo. Amen. Utajilinda moyo wako, utaulinda nafsi yako, utalinda ndoa yako, utalinda biashara yako. Leo hii unaambiwa biashara lazima uvae irisi. Amen, ndio biashara ipik. Lazima uvae nini? Gusa yule ndugu anashika tama hivi, mwambie Yesu akusaidie. Gusa yule dada ameinama yule, mwambie Yesu anataka unawili. Amen. Kama unaweka biashara mahali watu wa mairizi wako leo hii, pata strategy ya kupigana nao. Amen. Usipige hewa. Najua ile maombi ya nyonga bomoa ni ya hewa, kupiga hewa. Haujui exactly kitu unachopiga. Anasemaje pale? 1 Corinthians chapter 9 verse 25 to 27.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wake mdogo wa 20
Na 5 hadi 27.
na 5. Basi kila mmoja anayeshiriki katika mashindano hufanya mazoezi makali. Wao hufanya hivyo ili wapokee taji isiyodumu. Lakini sisi tunafanya hivyo ili kupata taji idumuyo milele.
Amen.
Kwa hiyo amini, sikimbii kama mtu akimbiaye bila lengo.
Amen.
Sipigani kama mtu anayepiga hewa.
Amen.
La, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha ili nikiisha kuwahubiria wengine, mimi nisiwe mtu wa kukataliwa.
Asante. Bwana asifiwe. Amen. Paulo anatushawishi. Na ndiposa neno la kwanza limetuambia amekaa kwenye kiti akaweka duniani miguuni miguu zake, ili wewe mwanadamu ulio na shida upige magoti ujifunze kunyenyekea, ndiposa upokee. Bwana asifiwe. Katika kunyenyekea utasahau ulitukanwa, utasahau umedharauliwa, utasahau hauna pesa, utasahau watoto wamefukuzwa shule, ili unyenyekee mbele yake ufanye nini? Upokee. Sasa Paulo anatuambia aje ya kwamba katika kubishana ama katika michezo yoyote kuna kushindana, na wanaoshindana sharti wajizuie. Wanajizuia nini? Nani hapa aliyekuwa mchezaji? Mchezaji yoyote, hata kama ni kalongolongo, wewe tu bora ulicheza. Wakati wa kalongolongo nataka wakuite eti wewe kuja osha sahani. Sema mama, unacheza, akili iko wapi? Bwana asifiwe. So katika Ukristo neno linasema ya kwamba anajizuia, nao wanajizuia ili wapokee thawabu inayoharibika. Ndiposa mtu anaenda kwa mganga anaambiwa usilale na mume wako, sorry to say that, usihusike na mume wako wiki nzima. Huyu mtu anakugonganisha na ndoa, si anamaliza ndoa, lakini anajua hiyo muda ukimaliza, ukienda mambo iko shwari, si ni kweli? Na Yesu anakuambia wewe husika na mume wako, na hata kusiwe na mabishano wala umunyime. Simeandikwa 1 Corinthians chapter 7. Unaona sasa Yesu na shetani. Shetani anakuambia tengana na mume wako wiki ufaniki, na Yesu anakuambia hata mmepigana msifanye nini?
Msinyimane.
Very good gospel. Hey, kuna vitu zingine anajua inakuwa ngumu lakini imeeleweka. Sasa nani mzuri? Yesu ama shetani?
Yesu.
Bwana asifiwe. Lakini wanajizuia kwa kupokea vitu.
Vinavyoharibika, bali sisi tuliookoka tunajizuia kupokea vitu vilivyo hai. Wakati unafunga mwanadamu, unapokea Roho Mtakatifu wa kukupigania. Hiyo ndoa haina vita.
Ah.
Oh, hawa hajaoleka.
Kuna karongo.
Mumeoa, mumeoleka.
Eh.
Roho Mtakatifu akishuka ndani yako anakupa revelation jinsi utakabiliana na mume wako, si kwa vita, si kwa kuvaa longi na kuongeza vile mliambiwa na kukaza kikoi na unalala na unafunika blanketi.
Kwa kupaka rangi ya milango.
Amen. Haleluya. Anapigana ngumi si kana kwamba anabahatisha. Wakati unaenda kuomba, wacha kubahatisha.
Eh.
Najua kuna ile maombi umezoea, mimi naona fulani simuoni vizuri, lazima niende niombe nijitenganishe naye. Sasa ukiingia pale ni kubomoa. Bwana asifiwe. Unapigana ngumi kama mwenye anabahatisha. Paulo anakuambia pigana ngumi kama mwenye habahatishi.
Amen.
Ninaongea na mtu wa Mungu. Omba ombi lilo uko sure. Ili huu ni ugonjwa wa uchawi, huu ni ugonjwa wa vita, huu ni ugonjwa wa dhambi. Mimi mwenyewe nimefanya, wewe umefanya dhambi na unaenda kubomoa. Siri ya kutubu ni gani? Ni kubomoa walio katika wanaopenda ama intercessor. Siri ya kutubu ni gani? Ni kulala kwa floor. Amen. Kumtafuta Bwana, kuruhusu Mungu akuguze. Si kusema nakemea na unajua huwezi kemea roho ya usharati, umeng'ang'ana fire we roho ya usharati na haujaamua mentality yako haijaamua. Baba, utakemea viatu ziishe.